Lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kujalia ametukusanya pahala hapa kwenye lengo la kutafuta riziki ndugu zetu Arafat na mkewe. Mungu anachotaka kwa mwanadamu kumwabudu, lakini pia na mwanadamu kujiendea mbio. Wenyewe wanasema innamal hayatu aqida wa jitihad, maisha ni vitu viwili, ibada lakini na juhudi. Mungu yeye ameuumba ulimwengu, ameweka kila kitu, lakini sisi ametutaka tukliki katika yale maeneo. Ardhi ina samaki, lakini lazima uwafate baharini. Ardhi ina madini, lazima uende migodini. Ardhi ina mimea na mazao, lazima uende mashambani. Ardhi ina pesa, lazima uende madukani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu yeye analipenda sana. Kikubwa nawaombea sana ndugu zangu hawa, Mwenyezi Mungu awabariki katika biashara yao, awafungulie kila milango ya kheri, awaondoshee kila namna ya changamoto ambazo kwamba zinaweza zikawarudisha nyuma, awalinde kwa jicho la mahasid na maadui. Mwenyezi Mungu apate kuwafungulia katika biashara kama hiyo. Na kikubwa kuliko vyote ni sisi sasa kuwa support. Hili ndio jambo la msingi sana. Tuje kupata lunch, tuje kupata dinner, tuje kupata breakfast, ili wao wapate kuendelea na iwe imepatikana maana halisi ya kufungua biashara kama hivi. Hicho ndio kikubwa. Asante sana.